Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amezindua mpango wa anuani za makazi katika wilaya ya Temeke, mfumo ambao utasaidia na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Napenda kuwajulisha kuwa katika hili zoezi ambalo tunakwenda kulizindua leo la mpango wa anuani za makazi, huo ni mfumo wa kuandaa miundombinu ya utambulisho wa mtu anapopatikana ama anapotakiwa kuhudumiwa. Hivyo mfumo huu ni muhimu sana kwa wakazi wa Temeke. Aidha, chimbuko la anuani za makazi nchini Tanzania ni sehemu ya sera ya posta ya mwaka 2003 baada ya makubaliano ya kimataifa, yani Pan African Postal Union PAPU na Universal Postal Union UPU. Mpango huu kitaifa, ndugu zangu, unaratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, lakini pamoja na Wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ndugu wananchi, zoezi hili la anuani la makazi pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika kifungu cha 61M. Kwa hivyo haya yote tunayofanya ni kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutekeleza matakwa ya sera niliyoitamka hapo awali. Katika kuandaa utekelezaji wa anuani za makazi, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2016 kilifanyika kikao jijini Dodoma, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge alizindua mwongozo wa kutekeleza anuani za makazi. Na kutokana na umuhimu wa zoezi la anuani za makazi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi zoezi hili na wote tulishuhudia mubashara tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 alipowaita wakuu wa mikoa yote ya Tanzania jijini Dodoma na kuweka ukomo wa zoezi hili kuwa ni mwezi wa 5. Aidha, kama alivyoelezea mkurugenzi wetu wa manispaa, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameweka na yeye ukomo wa zoezi hili kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu 2022.